Katika mashindano ya Kombe la Dunia yanayofanyika nchini Qatar usiku wa kuamkia leo, mitanange miwili ilichezwa. Ujerumani ilikuwa na miadi na Costa Rica, wakati Japan ilipimana ubavu na Uhispania. Mwenzangu Saumu Njama anatueleza zaidi hali ilivyokuwa uwanjani huko.
Timu ya taifa ya kandanda ya Ujerumani imebanduliwa katika michuano ya Kombe la Dunia katika hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo licha ya ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Costa Rica. Washindi hao mara nne wa Kombe la Dunia waliingia uwanjani wakihitaji ushindi, lakini pia walikuwa wakitegemea matokeo ya mchezo kati ya Japan na Uhispania ili kufuzu kwa raundi ya mchujo ya 16 bora. Hata hivyo, Ujerumani iliondolewa katika kundi E kutokana na tofauti ya mabao, huku Japan ikipata ushindi tena kabla ya kuilaza Ujerumani katika mechi nyingine ya matokeo ya kushtua kwa kuifunga Uhispania 2-1. Ujerumani walichukua uongozi wa mapema, lakini mambo yalibadilika katika kipindi cha pili, huku kocha Hans Flick akifanya mabadiliko mengi akijibu matokeo ya moja kwa moja ya mechi kati ya Japan na Uhispania. Kikosi cha Ujerumani kilianza vyema na kuiadhibu Costa Rica kupitia mchezaji Serge Gnabry aliyepachika wavuni bao kwa kichwa baada ya kuunganisha mpira wa krosi kutoka kwa beki wa Leipzig David Raum kunako dakika ya 10 ya mchezo. Dakika 7 tu baada ya kipindi cha pili kuanza, taarifa zilitanda kwenye uwanja mkubwa wa Lusail kwamba Japan walikuwa wamefunga mabao mawili ya haraka na kuongoza dhidi ya Uhispania, matokeo ambayo yangeilazimisha Ujerumani kuondoka kwenye dimba hilo. Flick alijibu mara moja akimleta Niklas Füllkrug na kumtoa kiungo Ilkay Gundogan. Kunako dakika ya 58 ya mchezo, Costa Rica walitumia fursa na kupachika bao lao la kwanza kupitia mchezaji Yeltsin Tejeda, na dakika ya 70 mlinda lango Manuel Neuer alifanya makosa katika lango lake na kumgharimu na kujifunga mwenyewe. Ujerumani ilijibu tena kupitia mchezaji Kai Havertz, na kunako dakika ya 86 Füllkrug alipachika bao la 4 na mechi hiyo kumalizika kwa 4-2. Licha ya Uhispania kufungwa 2-1 na Japan, imefuzu kwa raundi ya mchujo wakiwa na pointi 4 sawa na Ujerumani, tofauti ya wingi wa mabao walioyavuna katika mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Costa Rica walipoipa kipigo cha bao 7 bila jibu. Ubelgiji vile vile waliondolewa katika michuano ya Kombe la Dunia baada ya kusajili sare ya 0-0 na Croatia, ambayo ilisonga mbele kama timu iliyoshika nafasi ya pili katika kundi F nyuma ya Morocco. Dakika chache baada ya mchezo huo, kocha wa Ubelgiji Roberto Martinez alitangaza kujiuzulu jukumu lake baada ya zaidi ya miaka 6 kuwa na timu hiyo ya taifa ya Ubelgiji. Romelu Lukaku, mshambuliaji, ana rekodi nzuri ya ufungaji kwa timu ya taifa ya Ubelgiji, lakini amerejea hivi karibuni baada ya kuuguza jeraha. Aliingia kama mchezaji wa akiba wakati wa mapumziko, lakini alipoteza nafasi bora zaidi kufika dakika za lala salama baada ya kushindwa kupachika wavuni krosi kutoka kwa Thorgan Hazard. Croatia, mshindi wa pili wa mwaka 2018, itajitahidi kupambana tena kama ilivyofanya katika Kombe la Dunia la mwaka 1998 baada ya kufika nusu fainali. Kufikia sasa timu 12 tayari zimeshajihakikishia nafasi yao kucheza katika michuano ya 16 bora ya michuano hiyo ya Kombe la Dunia. Uholanzi, Uingereza, Argentina, Australia, Japan na Croatia, Ufaransa, Poland, England, Senegal, Morocco na Uhispania ni timu ambazo tayari zimejihakikishia kucheza katika raundi ya mtoano ya 16 bora.